Kwa nini upate tabu kwenda kuoa Mtwara wakati mimi hapa Pili Maboga nipo? Nina kasoro gani? Mtoto mrefu kama twiga, pua ya kizungu, shepu nayo, usihangaike kwenda kuoa huko. Yule binti kikojozi. Narudia tena, kama hawajawahi kukuambia, hawajakuelekeza vizuri, mimi ndo naongea. Ingawa wanasema mimi mbea, mimi sio mbea, mimi nafikisha ujumbe ukweli. Iko kitu ninachokiongea kweli, atakutia aibu. Unaweza siku ukapanda naye kwenye daladala ule, akapitiwa na usingizi kidogo akalimwaga kojo mbwa, ukasahau kushuka naye ukaona aibu. Huo ndo ukweli nakwambia. Yule binti kikojozi.
Sasa dada zanguni, kama nilivyokuambieni vile, maana mimi ndio Mr. Plan. Sijui umenielewa? Nataka munchambe mpaka nikome mwenyewe. Umeelewa? Oh, uliviki kikojozi, yani mineno yote masimango munitupie. Ili kusudi alivyokuja yule anakuta titi hapa mnisimenga mimi kuhusiana na ukikojozi wangu. Msiniangushe.
Sasa una wasiwasi na sisi kaka yetu. Eh? Sisi timu jeshi ya watu watatu. Tunaanzaje kukuangusha kaka yetu? Wakati sisi tunataka jambo lako wewe liende, upate chombo kiingie ndani kipate kutusaidia. Wewe subiri, wewe si upo, shota iona.
Nakwambia hivi, umpango ndo umeupanga sasa, hapa ndo penyewe. Hapa tunaunyoosha, ataelewa somo tu. Ye nani? Eh?
Wewe umezidi kaka yangu, umezidi. Kila siku tukuseme wewe, kila siku tukuseme wewe. Mtu gani wewe usiolewa? Eh? Hivi wewe uachi kujikojolea wewe? Uachi mtu mzima ovyo anatutia aibu bwana wewe.
Alafu Tola, huyu ni mdogo wako, hapaswi kusema wewe. Eh? Unanielewa? Lakini anapaswa kusema ili akurekebishe maneno yako. Ukikojozi wako uliokojoa humo ndani, basi ukujali chochote, eh? Wewe sasa hivi umekuwa mkubwa, unatafuta wanawake ukae nao. Inakuwaje? Unashindwa kujicontrol wewe? Eh? Unawaza nini mpaka unakojoa? Na kazi gani ambazo unazifanya wewe zinakufanya wewe ushindwe kukumbuka kwamba sasa hivi nimebanwa na haja, ngoja nitoke nikakojoe nje? Eh? Wewe Tola, tumekuchoka. Mimi najua muda wote nimekaa kimya, mdogo wangu akaacha huyu anavolala huko ghetto, kumbe ndio kwanza huko hakuna haja.
Yaani wewe kaka yangu una hata haya. Eh? Tokea udogo wako mpaka sasa hivi bado tunajikojolea. Alafu eti oh, tusikuseme. Tusikuseme nini? Acha tukuseme watu wajue kama wewe unajikojolea.
Na hatuna haja, yaani hatuna mawivi ambao wanaweza kutuheshimu.
Unatutia aibu.
Kuanzia leo hivi tumefumwa na jambo hili ndo nalizungumzia. Tumekosa mawivi. Leo tutatangazika mtaa mzima na mapenzi kwako yatakuwa ni madogo sana. Utakachokio hauna heshima kwa mwanamke mdogo wangu. Jamani, punguza mawazo. Uache ukojozi, uache. Leo hii ilibidi tutoe nje tuanze kukimbiza mtaani. Kikojozi wewe huenda utaacha, tumekuchoka.
Jamani, samahani. Naona kama mmemsema sana, atakuwa ameshaelewa.
Ameelewa nani? Huyu wa kuolewa. Ndugu, huyu hajaanza leo. Kama wa kuolewa angeshaelewa tokea kitambo. Kwa sababu toka udogo wake mpaka mindevu hiyo inamtoka bado anajikojolea. Huyu haelewi, huyu wala hasikii. Sasa nakwambiaje wewe kaka wewe? Humu ndani leo tunakususia, ufanye usafi, umalize na uondoke kwako. Ukishaona mkojo wako kwako umemaliza ndo utie timu hapa kwetu. Hapa kwetu sisi kikojozi hatutaki.
Hilo kojo la mtu mzima la ndani unaishi huku tunaweza kuishi sisi.
Tuondoke.
Aendelea kumbwanda humo ndani.
Jamani Tola, pole.
Asante.
Sasa kumbe wewe mwenyewe ni kikojozi mwenzangu alafu hukuniambia, umenificha kwa nini?
Sasa swala la aibu kama hili nikikuambia kweli,
Basi pole. Najua maumivu unayopitia kwa sababu hata mimi nakuaga hivyo hivyo kama wewe ulivyo. Pole. Jali.
nimezalilika sana.
Nimekaa chini, nimekutafakari kwa kina, mienendo yako, maisha yako unavyoishi. Yaani kwa ufupi nilikuwa nakufuatilia.
Nimegundua kuwa wewe ni mwanaume sahihi sana kwenye maisha yangu. Kwa hiyo nakutamkia rasmi kuwa nimekubali kuwa nawe kwenye mahusiano ya kimapenzi.
Yaani umenifanyia surprise kweli yani. Yaani sikutegemea kama utakuja kuniambia maneno mazuri kama hayo. Aya, kitu gani sasa ulichokaa ulikuwa na sukuti muda wote huo? Maana nilivika na kufuata vile ndio likawa nitokulalama tu. Oh, mwanamke mimi nilivika kikojozi, sistahiki mimi kuwa na mwanamme wala kuolewa. Nikubembeleza we, lakini mtoto wapi ulikuwa unielewi, litongozo langu lote liko linigonga mwamba. Lakini leo hii mwenyewe sijui kinikusibu nini.
Sasa si nimekubalia kwa sababu wewe kikojozi mwenzangu. Wewe kikojozi na mimi kikojozi, kwa hiyo tutawezana.
Mimi mbona nilikuwa kikojozi muda mrefu? Sema wewe mwenyewe ndio unichelewa kufahamu tu. Alafu Mungu sasa umeona livi kawafundi. Yaani Mungu anakupa mtu wa kulandana naye. Yaani mimi nilivika kikojozi, hitaji langu la moyo nalo likawa kikojozi vile vile. Alo. Yaani tutakuwa tunakojoleana tu hapo.
Tuko tunapeana zamu. Mimi natoa godoro siku 3, wewe siku 4.
Haina shida, ile hiyo zamu hiyo mimi inabidi nizidi kweli, maana mimi mwenyewe mimi mtu hatari. Mimi nakojoa dabali. Mkojo wangu lita 1.5 mpaka kufika lita 3. Maana ile godoro tuweke buleti pilifu mo. Lisilioe maana
Kwa utakuwa unafanya makusudi hapo. Buleti ndo nini?
buleti pilifu si ile walikizuia ile risasi siingie kwenye nini, tunaweka kwenye godoro ile walikivaa ndio tunatandika kwenye godoro, mkojo ule nao linakuwa kama risasi, tutotoboa tutoliozesha godoro. Kwa hiyo tunizuia vitu hivi kitandika vile tunibwanda tulivyojua sisi godoro la liloe vile tunalizuia.
Jamani, ndio mimi nakupenda. Dada,
Oh.
huyu hapa, huyu ni rafiki yangu au mwenzangu.
Rafiki yako mwenzako, mbona sikuelewi?
Yaani namaanisha kwamba shemeji yako.
Shemeji tena? We Tunda. Kwa hiyo umezunguka, umeona tena uniletee mtu tena hapa. Sasa shemeji yangu kivipi?
Dada. Yaani shemeji yako mimi mpenzi wangu, mume wangu mtarajiwa.
Ha? Kabisa hivyo ulivyo, unaenda kutafuta wapenzi.
Sasa kwani shida nini dada?
Hivi wewe Tunda, hivi una akili timamu wewe? We shetani kweli, unajua shetani? Tena shetani wa mguu mmoja. Hivyo huna hata akili eh? Hivyo unaenda kukusanya tu unaleta hapa eti mchumba wangu anataka kunioa. Haya, mmekuja kutambulisha na uchumba na mengine umemwambia? Umemwambia? Naongea na wewe? Msichana mbaya sana wewe. Yaani wewe ile tabia zako umemwambia? Umemwambia? Anatakiwa ajue kama wewe unakojoa tena unalibwanda kweli kweli. Tena bwana unalibwanda. Wewe bwana shemeji, huyu bwana ni kikojozi, analibwanda kojo usiku kucha na yeye anakojoa tu. Kwa hiyo kama wewe umetoka huko eti umeona hujaona mwanamke wa kuoa, umeona uje kumuoa Tunda, tafuta mwanamke wa kuoa. Umenielewa eh? Sio mje hapa mimi niozeshe siku mbili tatu mnarudisha hapa kwangu, sitaki.
Mimi Tunda nishazungumza naye kila kitu. Na nafahamu kwamba alikuwa na ugonjwa wa kukojoa. Alishaniambia kila kitu. Ndio tunikaa tumekubaliana nije kwako anitambulishe.
Ina maana hilo swala wewe ushalikubali.
Umelipokea yani na umeliridhia yani kutoka moyoni. Kwa hiyo wewe uko tayari mimi nikuozeshe mdogo wangu Tunda?
Mimi nimelizika, haina shida.
Viko vitu vya kuvumilia lakini sio mikojo. Wewe bwana shemeji na kuonyesha kidole tugombani. Sasa usije ukajua hizo tabia tunazokuambia hapa tunakudanganya. Huyu mwenzako anakojoa kweli kitandani. Sasa sio kesho na kesho kutwa unamrudisha hapa, sitompokea. Yaani nakwambia kabisa sitompokea kwa sababu nimekwambia baraza hii nimekaa, nimekwambia. Ukimchukua hapa ukitoka naye hapa mpaka mnakufa mnazikana. Tumeelewana? Tumeelewana? Haya. Msichana mchafu wewe. Yaani toka ulivyoamka asubuhi tena umeona tabu kuoga ukabadilisha hiyo gauni. He, toka ulivyolala nalo ndio umeshinda nalo hivyo. Sasa nisikilize. Mimi naenda zangu dukani nikirudi hilo godoro kutushaingiza ndani. Maana ushanajua lishazama lakini umeliacha hapo hapo mpaka nikwambia, nakwambia Tunda godoro ingiza ndani. Nikirudi nisilikute.
Samahani kakaangu, nakuomba tuloti kidogo unifuate. Mambo vipi?
Safi.
Samahani kakaangu. Hivi wewe mwenyeji mtaa huu au mgeni unakamba mguuni?
Mimi sio mwenyeji sana. Niliko nakaa Kilungule kule. Kwa hiyo toka nilivyokifika mtaa huu sina muda mrefu.
Koni vizila hata nie mtu nzima. Wewe si umetoka Mtwara na hela zako za korosho zinakuwasha. Yaani unakuja unavamia unataka kuoa mtu hata umjui. Sasa basi mimi ndio nakwambia. Huyo binti unataka kumuoa kikojozi. Anakojoa, atakutia aibu kakaangu. Unaweza ukaenda naye ugenini akakutia aibu ukweni. Unaweza siku ukaenda kwa rafiki yako kupiga stori akalimwaga kojo. Kama unavyojua ule ugonjwa ule unavyotaka sifa kama nywele za kwapa. Ukienda tu kwa mtu ndo unapokojoa. Unaweza kukaa kwako hata wiki usikutoke mkojo. Sasa jichanganye uende kwa watu ndo unapokutoka mkojo kakaangu. Kama hela zako hazina kazi ya kufanya, bora utengeneze toroli usukume maji upate hela, au uende kwenu huko kijijini huko na nchilinchi kwa nambadala huko uende kaoe binti mwali. Kwa nini upate tabu kwenda kuoa Mtwara wakati mimi hapa Pili Maboga nipo? Nina kasoro gani? Mtoto mrefu kama twiga, pua ya kizungu, shepu nayo, usihangaike kwenda kuoa huko. Yule binti kikojozi. Narudia tena, kama hawajawahi kukuambia, hawajakuelekeza vizuri, mimi ndo naongea. Ingawa wanasema mimi mbea, mimi sio mbea, mimi nafikisha ujumbe ukweli. Iko kitu ninachokiongea kweli, atakutia aibu. Unaweza siku ukapanda naye kwenye daladala ule, akapitiwa na usingizi kidogo akalimwaga kojo mbwa, ukasahau kushuka naye ukaona aibu. Huo ndo ukweli nakwambia. Yule binti kikojozi. Oh.
Sasa kama wewe umeweza kugundua kwamba shoga yako alikuwa kikojozi, mnanisaidia vipi? Mnampa msaada gani ili kusudi aache tabia ya kikojozi? Kwa sababu mnavyomfezehesha, mnavyomdhalilisha, mnavyomsema vibaya mbele za watu, inikawa haina maana yoyote. Sana sana kama mnanitokanisha tu mbele ya jamii.
Sasa nyinyi marafiki zake ndio watu wa kipaumbele kumpa yeye msaada. Hususan wewe.
Sasa sisi tunamsaidia nini? Wakati ugonjwa wake kulibwanda. Kila siku kulibwanda. Akiacha leo kesho analibwanda. Akiacha mtondogoo sijui juma ngapi analibwanda. Namshauri nini? Tunamsaidia nini? Yeye mwenyewe yule msichana atakuwa ajitambue. Anashindwa kujikaza. Yule anajiendekeza mwenzangu. Kila siku yeye bwawa lake bovu, kila siku bwawa lake bovu. Ka yule kikojozi. Mimi ndo nakwambia sasa.
Sawa, mimi nimesha kuelewa. Lakini sasa naomba nikuambie kitu. Mimi haya maamuzi ya kuoa yalikuwa si maamuzi yangu moja kwa moja. Mama yangu ndo alikimuona Tunda, ndo alikimpenda Tunda. Ilikafika hatua ndo kuja kwangu mimi kuniambia, mtoto wangu Tola, mimi nataka umuoe Tunda. Na mimi ni nani kwake niweze kukataa? Ndo nikaweza kukubaliana naye swala kumuoa mimi Tunda. Lakini kutokana na wewe maswala ulikoniambia kuhusiana na Tunda kwamba alikawa kikojozi, alikawa mtu wa kujikojolea kitandani, naomba unipe msaada mmoja. Na msaada nilikitaka unipe mimi, nataka tuongozane mguu wako mguu wangu, twende hadi kwa bi mkubwa, ukamweleze yale yote ulikoniambia mimi kuhusiana na tabia aliko nayo Tunda.
Kaka, kwa ile wala tu usijali. Mimi nakwambia niko tayari kabisa. Kwa nini uingie kwenye dimbwi la mikojo? Yaani binti yule kikojozi aenda kukutia aibu mkaka mzuri kama wewe. Mimi nakwambia siachi na nitaenda kumwambia huyo mamako, nitaenda kumwambia huo ukweli. Mimi mwenzako sitaki shilingi 10 yako nyekundu. Mimi ninachokitaka tu ujue huo ukweli kama yule binti kikojozi hakufai. Mimi mbona mzuri? Mimi mzuri naita. Yaani mimi na nyota yangu fulani hivi. Kwa hiyo kaka ukiwa na mimi nakwambia wewe utakuwa maarufu. Utakuwa wewe unajulikana mwanaume wa pili. Kwa hiyo twende. Mimi hata sitaki gharama nyingi, twende. Twende. Twende kakangu. Kwa nini uingie kwenye dimbwi la mikojo wakati mimi nipo piskali? Wewe kaka Nsamboi mzima, twende, mimi najielezea kila kitu mamako na nitamwambia na ataelewa. Twende.
Shega tu twende. Subiri kwanza. Sasa mimi naomba nikuweke hapa. Nende tano.
Ah, ngoja kwanza. Kolongaze sikuulika bure. Uniweke hapa. Ah, kaka tengua kauli yako. Nikuwe
Yaani naomba unisubirie hapa, maana nitani likikaa mimi najua walikowaombea wengi. Na swala lenyewe najua la kutia na aibu hili. Mimi nende nyumbani nikanichukua bi mkubwa nililete hapa uzungumze maneno yako yote uliko unanizungumzia mimi kuhusiana na mchumba wangu.
hapo sawa. Kimya kimya kama mkinda buguruni, nikamleta bi mkubwa nianze yangu niondoke.
Basi dakika moja.
Haina shida. Oh, na nitamkomesha na bado nitasambaza upendo kwa kila kona. Hii ndio Pili bwana, sauti ya mavi sura unyayo. Sinaga mbambamba. Ngongongongongo. Hadi kina nitaongea kila kitu. Hata wale mimi siolewi, aende kumuoa mtu anakojoa kitandani, mimi nakojoa.